Kwa nini mpaka leo Selemani Mwalimu hajaanza kuichezea klabu yake ya Yanga? Inawezekana hilo swali watu wengi wanajiuliza. Kulikuwa na taarifa kwamba Simba wamezuia TFF na nini. Ni kweli Simba walikuwa na shauri hilo la kutaka Selemani asianze kucheza mpaka yeye au wasimamizi wake walipe fidia zile za usafiri na gharama za logistics ambazo Simba wamezitumia mwishoni huko wakati wanamleta Tanzania na kumsajili na kutaka kumsajili mpaka wakashindwana. Naambiwa ni dola 5,000 6,000 hivi, kama milioni 12 13 za Tanzania. Lakini wakati haya yanaendelea, sababu nyingine kubwa ni ITC, International Transfer Certificate ya Selemani kutoka shirikisho la soka Morocco kuja hapa Tanzania. Mwanzoni ilikuwa requested kuja lakini naambiwa kuna mix up ilitokea, TFF waka cancel baada ya kuona dili la Selemani kurudi Simba kwa mkopo awamu ya pili limeshindikana. Kwa hiyo Yanga wanataka kuongea na Wydad, Wydad waongee na shirikisho lao la soka waitume kwenda TFF. Na nimesikia pia FIFA baada ya hiyo cancellation ya hiyo ITC ni kama walihoji hivi kutaka kufuatilia, kwa sababu kwenye mfumo wa FIFA Connect hivi vitu viko wazi wenye mpira wao wakahoji. Kwa hiyo Wydad wamewajibu FIFA kwa kuweka nakala ya malipo kati ya Wydad na Yanga kuonesha kwamba kuna uhalali wa mkataba wa mkopo wa Selemani kutoka Wydad kwenda Yanga ambao Yanga ipo Tanzania. Kwa hiyo Wydad ishafanya hivyo kwenye shirikisho la soka la Morocco ambao na wao nadhani leo tarehe 25 mwezi wa 8 2026, mpaka muda huu wa saa 9:15 alasiri huenda dili liko kwenye hatua za kumalizika au wameshamaliza, au ukichelewa sana labda kesho Jumatano tarehe 26 mwezi wa 8 2026, kwa sababu leo ndo ilikuwa siku ambayo shirikisho la soka Morocco wanashughulikia hiyo kuipeleka TFF. TFF akipokea hiyo wana accept, wanajiridhisha okay, malipo ya Wydad na Yanga ni hayo, nakala okay, wamekubali Wydad na Yanga mkopo. Kwa hiyo huu usajili kumbe ni rasmi, hauna mazongezonge, mchezaji kasaini okay, wanamweka kwenye, wanamkubali, wanaanza kumpa sasa vibali vya kucheza ambavyo naelezwa vibali vilikuwa tayari standby kwa sababu TFF walishajiridhisha kuona nakala za malipo na makubaliano ya mkataba ya Wydad na Yanga. So Yanga walishamweka Selemani kwenye utaratibu wa mchezo wao dhidi ya JKT, lakini walivyoona ITC imechelewa wakaona wasimriski. Kwa hiyo deal nadhani anytime soon litamalizika na kuelekea mchezo wa Pamba atakuwa kwenye machaguo. Itakuwa ni kazi ya kocha kuamua kumtumia au vipi, ila deal lake na Yanga hilo swala kwa nini hajacheza ndio hivyo, na atacheza soon.